Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Siku ya leo Mwijaku ameibuka na kudai ametuma barua ama waraka ama message kwa Zari the Boss Lady akimtaka arudiane na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz kwa hivi sasa anazidi kupotea kwa sababu ya kutokuwa na mahusiano yanayoeleweka. Lately amekuwa akijaribu kuongea vitu vingi sana kumhusu Diamond Platnumz, jambo ambalo limekuwa likiwafanya watu wajiulize vitu mbalimbali, lakini mwisho wa siku wasiyapate majibu ya kipi anachokimaanisha Mwijaku. Ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram picha ya Zari, lakini pia akasema leo nimetuma waraka wangu kwa Zari the Boss Lady na nimemuomba kama kuna nafasi arudiane na Mwambino. Mwambino ni jina ambalo yeye hupendelea zaidi kumuita Diamond Platnumz, lakini hakuishia hapo, akaendelea pia kusema kwa kusema maana amezidi sana kupotea. Nimetekeleza wajibu wangu kama kaka, siwezi kuona tajiri na mdogo wangu mwekezaji wangu anapotea na kunyanyasika kimapenzi kisha nikae kimya. Dua zenu kama atajibu. Sasa anadai Diamond Platnumz ananyanyasika kimapenzi, kimahusiano kwa hivi sasa, kwa hiyo ametafuta namna ya kumsaidia. Sasa ni nani anamnyanyasa Diamond Platnumz? Hilo ni swali la kujiuliza, lakini hakuishia hapo, aliambatanisha na caption akisema nimeanza harakati za kumwombea msamaha Mwambino asizidi kupotea, inshallah Mungu atafanikisha hili na ndoa ifate. Hicho ndicho alichokiandika Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anadai anafanya mipango Zari arejee kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Sasa wengi wakaanza kuhoji nani kamnyanyasa. Tunajua yupo na Zuchu, lakini pia habari ya Tanasha kuwepo Bongo, kuna stori ambazo zinasikika ikisemekana Mama Dangote kutokana na vile ambavyo anafurahia kumuona NJ katoka kopi ya Diamond Platnumz, kaanza harakati za kumshawishi Tanasha arejee kwenye maisha ya Diamond Platnumz. So maybe kuna vitu kama hivi ambavyo vinaendelea na ndivyo vimemfanya Mwijaku aongee kwa mafumbo hivyo. Lakini pia mnamfahamu Tanasha ni mtu wa misimamo, isingekuwa rahisi kwake yeye kurejea kule alipotoka. Sasa itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sifahamu, lakini nachojua nikijua kuna jambo lipya limetokea, mimi nitarejea hapa kuja kukujuza ili kwa pamoja tuishi tukijua yanayoendelea. Sasa ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote, chagua kubaki hapa kwa kusubscribe, like, comment, lakini pia naomba ushare kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umefanya vizuri sana. Kwa machache mimi nikikuaga, sidhani kama nitakuwa na ubaya, naomba tu nikutakie siku njema. Langu jina ni Bi Aisha, na kupenda na kuthamini na kutakia siku njema na kwa heri.